Mabadiliko, mabadiliko.
Mabadiliko ni makubwa.
Kikweli nashukuru sana, nashukuru sana, niseme hivyo tu.
Yeah. Peter hapa angetisha na Mwasiti angetisha kinoma, si ndio?
Yeah.
Yeah. Sasa kitu ambacho watu hawajui ni kwamba Mwasiti ni kipepeo mweusi. Sijui umenielewa?
True that.
Na ameachia pia EP inaitwa Kipepeo Mweusi. So kwa mimi nitakwambia ni self-titled EP. Ni EP ambayo ina jina lake kabisa. Sijui umenielewa?
Yeah, man.
Mwasiti, nini kimekufanya uweze kuita jina lako EP yako Black Butterfly?
Lakini nimeita kwa Kiingereza.
Si ndio?
Yeah.
Nia yangu kubwa ilikuwa kwanza kipepeo mweusi na maana kubwa sana. So nilikuwa nataka niiweke kwenye maana kubwa ya kunibeba mimi mwenyewe, lakini na mabinti wengine wengi sana huko nje. So kipepeo mweusi kwangu inamaanisha change, rebirth, transition, freedom na uthubutu uko ndani.
Yeah. Mm.
Yeah.
Kila kitu uko ndani. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo nimekutana navyo kwa muda mrefu sana na mapito.
Yeah.
So miaka 15 sio miaka midogo. Nilikuwa nataka kujaribu kufanya kitu tofauti kidogo. Na nikasema mimi ni kipepeo mweusi kwa sababu nimepitia mapito mengi, nikazaliwa upya, nikaiacha roho yangu iwe huru kufanya aina yoyote ya muziki ambao mimi niko comfortable with.
Yeah. Yeah. True that.
Alafu nikasema sasa mwendo wangu sio tena wa kobe.
Mm.
Mwendo wangu sasa hivi ni mwendo, yani ni mbio, ni mbio.
Unapaa, unapeperuka. Unapeperuka kama kipepeo.
Yani naenda, yani ni mbio, yani napishana na upepo tu huko juu, yani sigusi tena chini.
Yeah. Kabisa. Yeah.
So maana kubwa ni kumpa moyo binti ama mdada yoyote ambaye yuko huko nje ambaye labda amekata tamaa kwenye maisha yake akiamini kwamba kila kitu kimeshaisha,
Yeah.
Yeah.
wakati bado safari ni ndefu sana. Ni Mungu tu ndo anajua tunaelekea wapi na tutaishia wapi.
Yeah.
True that.
Lakini sisi bado tuna nguvu nyingi sana, kubwa sana ya kujisukuma na kuendelea zaidi.
Speaking of wadada na wanawake kuweza kujua thamani yao na vitu kama hivyo. Kwenye EP kwanza, EP ni kali, mimi nimeisikia yote mara nyingi na kila ambavyo nikisikia najikuta tu na stuck kwenye wimbo mmoja. Maringo ni bonge moja ya wimbo. Yeah, umefanya na Mimi Mars. Tukiongelea wanawake, nataka unipe general point ya Maringo. Ulikuwa unataka wanawake wapate nini kwenye ile wimbo? Kwa sababu nitakupa baadhi ya mistari. Unaweza kusema unaweza ukajifanya fundi sana wa mapenzi, lakini unaweza ukajifanya fundi pia wa mitandao, ila dunia haina nafasi ya pili. Sio, umenielewa?
Yeah, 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 yeah.
Nataka nipate general point ambayo Mwasiti alitaka aideliver au yule mdada na binti aipate kutoka kwenye Maringo.
Ni yangu kubwa kwenye Maringo. Kwanza kabisa naomba niwape big up Msondo Ngoma.
Okay, shout out kwa Msondo Ngoma.
Yaani kubwa nzito kabisa isiyobebeka. Sijui ataibebea wapi Msondo Ngoma, kwa sababu ukiangalia chorus yetu ni chorus ya Msondo Ngoma
Yeah.
Kabisa.
ambayo ilikuwa ni chorus kubwa way back mpaka sasa hivi.
Yeah.
Ni yangu kubwa kwenye Maringo, nilikuwa nataka kuandika ujumbe ambao utafikia mabinti wengi ambao wanafikiri kila kitu kiko kwenye mtandao.
Yeah.
Mm.
Unajua binti sasa hivi akiwa na macho matatu anahisi kamaliza maisha.
Yeah.
True that.
Kumbe wakati kuna maisha mbele, yani kuna maisha zaidi ya hiyo simu uliyoshika mkononi. Na ukikosea dunia haikupi nafasi mara mbili.
Yeah.
Kabisa.
Yani kama nafasi yako ilikuwa kubwa, hata ukirudi kufanya kile kitu haiwezi kuwa kubwa kama ilivyokuwa kubwa mwanzo.
Amini kwamba.
Utakuwa yani upo upo tu. Kwa hiyo ni yangu kubwa ilikuwa ni kuambia mabinti kwamba hizi nafasi tunazipata kwenye maisha, lakini tuangalie tunaelekea wapi kwenye maisha yetu kama wanawake, kama mabinti ambao wako shule labda.
Yeah.
Tujipange vizuri kwenye maisha yetu, tujue way forward ni nini. Tusitegemee sana wakati huu. Piga hatua zako ukijua kabisa mbele kuna giza fulani hivi. Yaani wewe mwenyewe peke yako ndo unaweza kujua kwamba njia hii ndo njia ambayo mimi itanipeleka kwenye mafanikio ambayo mimi nayapigania.
Yeah.
Yeah.
Teknolojia ime take over, lakini isikuhamishe ikakupeleka sehemu ambayo hukustahili kwenda.
True that.
Yeah.
Speaking of wanawake, inaturudisha kidogo kwenye Kipepeo project namna gani? Sasa hivi Kipepeo na wanawake so far tuna vitu gani ambavyo tunavifanya, labda kuna activations za namna gani na awareness za mtindo upi ambazo tunajaribu kucommunicate kwa wanawake?
So far tuko vizuri kwa sababu pia The Black Butterfly, kuna foundation inaitwa The Black Butterfly Foundation ambayo unaongea na CEO.
Yeah, man.
Hongera.
Ambao hiyo ndio ukubwa wake ni kwamba lazima niwafikie vijana. Yaani mwenyewe hamwezi amini.
Yeah.
Mimi nikilala nikiamka nawaza vijana.
Ah, yeah.
Nikilala nikiamka nawaza mabinti ambao wako shuleni.
Yeah.
Kwa hiyo yani akili yangu kubwa ilikuwa inasema safari hii hata kama nitamuongelea binti, nitamsaidia binti, lakini naomba nimsaidie na kijana wa kiume pia. Kwa hiyo miradi ipo, miradi inaendelea.
Yeah.
Na sasa hivi inakuja kwa ukubwa zaidi tofauti na mwanzo.
Yeah.
Yeah.
Ah, hiyo ni nzuri zaidi. Na tukibaki hapo tena kwenye Kipepeo Project, kuna Kipepeo Project moja hivi likukutanisha na Rapture bana. Rapture akafanya yake pale.
Yeah.
Hivi hivi karibuni umekutana na Rapture na pengine yeah, haijawa hivyo.
Yeah, nimekutana na Rapture mwezi wa ngapi? Nafikiri kama miezi 4 imepita sijui.
Yeah.
Nikutana naye kuna shughuli moja kubwa sana ya wanawake.
Yeah.
Alialikwa akaburudishe mama zake na dada zake kina Mwasiti.
Yeah.
Kwa hiyo nikakutana naye nikaongea naye nini nini basi. Sijaona naye muda, kazi zetu zinapishana ya.
Yeah. Zinapishana kidogo.
Nilimkuta bwana Rapture bwana akiwa yuko anasoma Shinyanga.
Yeah.
Kama sijakosea Shinyanga Secondary nafikiri.
Yeah.
Alikuwa kavulana fulani hivi kadogo dogo hivi.
To that.
Sasa wakati naongea na wanafunzi, nani aje kufanya burudani hapa, aje kutoa burudani hapa ama nini?
Yeah.
Watu Rapture akajitokeza.
Wakawa na point.
Kujitokeza Rapture, nikaona shangwe nyingi. Kwa nini? Nikajiuliza kwa nini wanamshangilia sana?
Yeah.
Kumbe ndo kichwa chao sasa kwenye burudani shuleni.
Wanamwaminia.
Rapture akashika mic pale akatoa mistari nini nini. Kaniambia dadangu mimi nataka kufika sehemu fulani. Nikamwambia utafika shule kwanza, huku utakuja tu papo, lakini elimu kwanza.
Yeah. To that.
Malizana na huku, ukija huku unakuwa na uhakika unacho kichwani.
Yeah.
Yeah.
Unyama tena.
Leo Mwasiti umeposti picha. Okay, Rapture by the way anafanya vizuri. So inawezekana pia kuonana na Mwasiti ikawa, unajua mambo yakawa rahisi pia.
Yes, huh?
You never know. So leo umeposti picha bana, ukaomba watu wakuulize. Maskini. Kipepeo mweusi kasema hichi kiposti peperuki kweli.
Maswali yake hivyo, maswali yake umeona.
Nimeona. Hivi umeona maswali yalikuwa mengi, na kati ya maswali yote umeona ni swali gani limejirudia zaidi kuliko maswali yote?
Kuolewa. Kuolewa.
Watu wanauliza Mwasiti unaolewa lini?
Kuolewa na mtoto, kuolewa na mtoto, kuolewa na mtoto.
Mtoto lini? Nikasema kipepeo kiko hapa, kwa nini kisituambie?
Amna, unajua niombe ukweli, yani mimi sijawahi kuolewa, hakijawahi kuwa kipaumbele changu.
Kabisa.
Okay.
Yeah.
Yani kuna mambo yangu mengine ambayo nayafanya na enjoy sana kuyafanya. Kuolewa kupo. And mtu kiniuliza naolewa lini, kwangu linakuwa swali gumu sana kwa sababu hiyo huwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Hata aliolewa leo hakujua kama ataolewa kesho jana.
True that.
Okay.
Umeelewa? So hiyo ni mipango ya Mungu.
Yeah.
Mimi ni mwanamke, so obvious lazima niolewe, lazima nizae.
Yeah.
Kwa hiyo yote hivyo vyote viwili ni mipango ya Mungu. Nikizaa ni Mungu kanipangia sasa Mwasiti, nimekupa mtoto huyo, ehe.
Mtoto. Yeah.
Mwasiti ndoa hiyo. Sawa, itakuja.
Na watu wasishangae, yani siku ya harusi au siku ya ndoa ya Mwasiti.
Ui.
Mwasiti atakala shera gauni fulani hivi jeusi.
Na sneaker, na sneaker.
Jeusi. Hapo gauni jeusi.
Nyeusi.
Gaga uni Jositi. Niliuliza hilo swali pia. Kwa nini inakuwa ngumu watu kwenye harusi kuvaa shela jeusi? Kwa nini ni ngumu? Kwa nini nyeupe? Oh, misiba. Nikamwambia hata misibani tunavaa nguo nyeupe.
Yeah.
Kwa hiyo na ndoa nayo ni msiba. Kwa sababu hata misibani si watu wanavaa nguo nyeupe. Kwa hiyo na yenyewe ni ndoa misiba jamani, ama?
Tukua tu ni akili za watu.
Yeah, kwa hiyo wasije akashangaa nikavaa nyeusi.
Wameona, wameamua iwe nyeupe kwa ndoa.
Sio kitu kibaya.
So hiyo ilikuwa ni ya kwanza. Lakini pia kwenye ile post yako mimi nimefuatilia kuna maswali mengi, lakini mimi kwenye maswali yote nimejichagulia vimaswali vyangu vichache. Kwa kuna maswali zaidi ya 200, lakini mimi nikaona nachukua ile hapa ya kwanza kuhusu ndoa ambalo ametuambia Mwasiti, si ndio eh? La pili ilikuwa ni ile hapa. Ni kipindi gani ambacho huwa una enjoy maisha to the fullest kati ya ukiwa single au kwenye mahusiano, na kwa nini? Unalikumbuka ile swali?
Mimi nikiwa single na enjoy vibaya.
Una enjoy ukiwa single kuliko mahusiano?
Yeah, kwa sababu najiamulia.
Kwa nini?
Unajua wewe hata mimi ningekuwa demu wako, yani obviously lazima usingenipa uhuru kiasi hicho.
Yeah.
Kwanza vitu viwili, huyu mtu ni mwanamke, huyu mtu ni mtu maarufu.
Okay. Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo nahisi kila mwanaume kule atakuwa tu anamtaka demu wangu.
Yeah.
Kwa obvious kuna uhuru ambao utaninyima mimi kama mtu maarufu. Umeelewa?
Ah, mimi nitakupa.
Wewe uwezi, unasema tu hapa mbele ya kamera una lolote.
Kweli. Kweli.
No.
Mimi nitakupa bana. Kiuru fulani hivi at least.
Kwa kikawaida mimi nikiwa single na enjoy sana, and it's been a while mimi kuwa single.
Okay, kama muda gani?
Sijapata hiyo moment ya kuwa single. Inawezekana soon nikawa single.
Ah, kwa ndo maana unaipenda kwa sababu hujawahi kuwa single. Eh?
Muda mrefu sijakuwa single, yeah.
Hujawa single? Ah. Wewe kaka, ni muda gani hujawa single?
Kumbukumbu zangu haziko sawa sasa hivi. Naomba uniulize baadaye swali.
Kwa wasanii wa Bongo walioimba mapiano, wengi wameimba amapiano beat, lakini style wamefanya Bongo Flava bado.
Yeah.
Wote almost umesoma, ila this is amapiano pure.
Yeah, man.
Yani Mwasiti umefanya amapiano, unanisoma nani kafanya mapiano mwingine?
Chi.
Amber Lulu anafanya mapiano.
Believe that.
Amaru, she's very very good kwenye amapiano.
Unanielewa sijui?
Yeah.
Yeah. So far so good. Kwa sasa hivi wadada wawili wamefanya mapiano, Amber Lulu na Mwasiti.
Na wametisha.
Watakuja wengine waje tuwe wengi.
Unanisoma? Sema watu wanaidi sana mapiano Mwasiti.
Challenge you.
Vipi, utaki nikushike?
Shika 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 shika.
Nikushike wapi? Wapi?
Yani shika, unanisoma pote. Mwasiti, watu wanaona kama mapiano inakuwaje?
Yeah.
Mbona kama watu wanasahau sasa Bongo Flava? Sasa hivi mtu asipotoa mapiano anaonekana kuna kitu ana miss.
Hapana, amapiano ni mziki kama mziki mwingine. Mimi naheshimu sana opinion za kaka zangu wakubwa ambao nimewakuta kwenye mziki.
Yeah.
Yeah.
Lakini pia unajua amapiano ni mziki kama ambavyo tunaiga R&B kutoka Marekani. Sio mziki wetu R&B, lakini still kuna wanamziki wakubwa tu R&B Bongo wanafanya na mziki wao tunaupenda, umeelewa?
Yeah. True that.
Na tuna king of R&Bs.
Wapo tena wawili si watatu wakubwa tunao.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Lakini amapiano mimi kwangu ni mziki kama ambavyo kwa mziki mwingine unaruhusiwa kufanya kama ambavyo mwanamuziki mwingine yoyote duniani unafanya jazz.
Yeah.
Jazz sio mziki wetu, lakini tunafanya, umeelewa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Inawezekana pia hata sukurumba sio mziki wetu, mziki wa Kongo, lakini tunafanya zuku Tanzania,
Yeah.
Yeah.
umeelewa?
Yeah.
So mimi kwangu amapiano ni aina ya mziki ambao mtu yote anaweza kufanya as long as uko comfortable with, kwa sababu amapiano nayo ina challenge.
Yeah. Kabisa.
Ina challenge kubwa sana kufanya, sio kwamba kila mtu ataweza kufanya
Kuna matiming fulani hivi yanatakiwa pale.
kabisa. Na kuimba kwa kuiba.
Yeah.
Amapiano nataka ujue kuimba, lakini uimbe kwa kuiba.
Kuna kisanga kingine pia hapo.
Ama inawezekana wanaoponda wengi hawajui kuimba kwa kuiba.
Kuna watu waliofanya, kuna watu wameshafanya amapiano na ni
Yeah.
Yeah.
kali. Mimi napenda amapiano, zimefanya nyingi sana na ni kali kweli kweli.
True that.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo zisikilize vizuri afu utanielewa ninachosema hapa leo.
Ah, yeah. Nakubali. Kwenye EP yetu pia tukisikiliza tuna joints 5. Joints 4 ni collab zote, alafu moja tu ndo tumesimama wenyewe namna gani.
Kilomita 0.
Yes. Target ilikuwa ni nini sana kufanya 4 zote zikawa collab?
Tena uweze amini mimi nilikuwa nataka zote 5 ziwe collab
Kweli.
Yeah.
kabisa.
Kwa nini?
Ni yangu kubwa kuweka kilomita 0 kwenye EP na kuiweka kilomita 0 namba 1 kwenye EP ni hivi.
Yeah.
Zukurumba ni mziki ambao Mwasiti amefanya kwa muda mrefu sana. Na nyimbo zote ambazo Mwasiti amefanya kwa Zukurumba ni hit song.
True that. Kabisa, kabisa.
Nalivua Pendo, Mapito, Kanao, yani magoma yote, Serebuka sijui.
Yeah. Yeah.
Yani magoma yote hayo ni hit song kwa Mwasiti.
True that.
Yule ni Mwasiti ambaye watu wengi wamemiss, wanapenda kumsikia. Nikasema nisiwanyime hii nafasi.
Kabisa.
Nikaiweka namba 1 pale ili ukimsikia Mwasiti yule afu umsikie Mwasiti anayekushangaza huko chini.
Huyu sasa meka vurugwa.
Kabisa. So nimeweka pale namba 1 kwa sababu hiyo. Yule ni Mwasiti ambaye mimi namheshimu sana kwa sababu amenipa mafanikio mengi sana kwenye muziki Mwasiti yule. Yeah.
Yeah, true that. Kuna watu pia walikuwa wanajaribu kujiuliza.
Sijajibu la kolabo.
Yeah, sawa.
Nimefanya kolabo kwanza ile, niseme kweli, ile EP ilikuwa ni EP ya wanawake watupu wakati na anza kuitengeneza. Nikatuma vitu vyangu kwa wanamuziki wawili wa Kenya wa kike, kidogo wakachelewa kurudisha.
Yeah.
Wakati wamechelewa kurudisha, mimi nilikuwa na muda hapo kama wa miezi miwili hivi. Nikasema hivi, kwa nini nisitumie nafasi kufanya kazi na watu tofauti ambao nawapenda pia na ambao kwangu mimi ni one call away.
Yeah.
Yani mmoja tu yuko hapo.
Simu moja. Japo unaambiwa ogopa sana ukiitwa Mwasiti simu moja.
Umeelewa? Kwa hiyo yani nikasema ngoja niwape nafasi watu wengine. Nikawapa watu nafasi watu wengine, nikasema ili nifanye amapiano inabidi nimpate mtu ani drive kufanya amapiano.
True that.
Kabisa.
Nikampata Baba Levo.
We.
Yo.
Umeelewa?
Yani hiyo ilikuwa ni perfect combo.
Ili nifanye reggae lazima nimpate mtu ani drive kwenye reggae, ndio maana nikamweka
Chi chi.
Dogo Janja, yeah.
Janjaro. Kwa kila mtu unayemwona mule ndani alikuwa na maana kubwa sana kuwepo kwenye ile EP.
Yeah.
Wakina Rosa, Mimi Mars, wote walistahiki kuwepo mule ndani. Na nimejifunza kitu kingine kwamba collabo ni chemistry.
Kabisa.
Collab sio kwamba unataka kufanya na Trees basi lazima ufanye naye, yani unailazimisha, inaweza isiwe kama ambavyo wewe unaiwazia kuwa. Kwa hiyo angalia sana chemistry yako na yule mtu ambaye umemfuata kumuomba collab.
True that. Yeah.
Vipo?
Mambo yana match hapo.
Mambo yana match au ndo teremka tuzoze?
Ah, itakuwa namna gani?
Mmeelewa? Kwa hiyo kwangu kuwaweka hawa watu kwangu mimi ni faraja.
Yeah.
Ya, nawashukuru sana taifa sana.
Mwasiti, hizi zitakuwa ni sifa za msanii gani? Hafanyi tu kazi, ila anafanya kazi ambayo inaishi. Ana roho nzuri.
Kipepeo mweusi.
Hafanyi tu kazi, ila anafanya kazi zinazoishi na ana roho nzuri sana.
Kabisa.
Janjaro.
Kwa nini Janjaro?
Janjaro anaheshima sana. Mnajua yenyewe, mimi niwaambie ukweli. Mimi hawa wasanii ninavyoishi nao, siishi nao kama wasanii.
Okay.
Yeah.
Huwa nikiwa karibu na msanii napenda kumjua msanii.
Mm.
Kwa hiyo namtoa Janjaro namweka Abduli.
Ah, yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Nikimweka Abduli ni tofauti kabisa na yule Janjaro ambaye watu mnamuona Instagram.
Mm.
Yaani ana roho yake tofauti kabisa. Ni mdogo kwangu, lakini the way sisi tukikaa tukiongea utafikiri mimi na yeye umri wetu sawa ya.
Ni sawa.
Fanana, yeah.
Yeah.
Janjaro ana akili, yuko smart, alafu ana roho yake ya tofauti kabisa. Imagine wakati mimi nampigia simu Janjaro,
Yeah.
Yeah.
ilikuwa ndo last minute. Unajua zile last minute zile.
Yeah.
Uko wapi? Niko nyumbani. Hebu njoo haraka sana. Nakuja, nakuja, yani collab. Hivi unajua zile, yani mimi nakwambia damu sisi hiyo collab hailipiti. Yani nakuja sasa hivi.
Yeah.
Yani nusu saa nyingi. Imagine Janjaro anakesha ma studio lakini aliamka mapema. Tukaenda studio, tukafanya jambo letu na ana support.
Yeah.
Yani unaona kabisa ni kwamba amependa kufanya kitu hicho, umeelewa?
Yeah.
So that means a lot kwangu. Mtu kama Janjaro ambaye generation zetu kwenye muziki zimepishana, lakini ana appreciate ambacho unafanya, unanielewa?
Yeah. Yeah.
So mimi Abduli kwangu ni ana roho ya kipekee sana yule kijana.
Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Okay. Umekuwa kwenye game zaidi ya miaka 15 na kulikuwa kuna on and off za kwamba kuna time unafanya vitu vyako vingine vya kijamii kama ambavyo tunavyojua, kuna time unarudi kwenye muziki na vitu kama hivyo. That means umekuwa shabiki kipindi hiko cha miaka 15, at the same time pia umekuwa mwanamuziki, unanielewa?
Yeah.
Yeah.
Kama shabiki, kama mwanamuziki at the same time, Chitiwiti, nataka top 5 yako ya female artist wa Tanzania ambao una appreciate talents zao kama shabiki, lakini on other end kama msanii pia.
Mbona wako wengi sasa mnanitia ubaya mimi?
Nataka watano tu ambao ni most of.
Wamepitiliza sasa.
Okay, nitajie watatu wa haraka haraka.
Sasa sina unazidi kupunguza namba. Amna, mimi hawa watu nawataja sio kwa namba.
Okay.
Yeah.
Napenda mziki wa Mimi Mars, napenda mziki wa Rosary sana, napenda sana hip hop, nafikiri umeelewa.
Okay. Okay. Yeah.
Yeah.
Yeah, yeah.
Napenda sana mziki wa Nandy, napenda mziki wa Zuchu, napenda mziki wa Maua. Na so far nikiangalia hiyo lineup, nafikiri ndio lineup ambayo inafanya vizuri right now kwenye mziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Kwa wana haki kuwepo hapo kwenye hiyo. Though hizo namba sijasema fulani namba 1, si fulani namba 2. Maana wananchi wana majibu yao huko.
Hujataka.
Kabisa.
Huko ndo hujataka kufika.
Lakini nawapenda na naamini ni mabinti ambao wanajituma sana.
Kabisa.
Yeah.
Mwasiti, kabla tujaenda mbali kwenye zege tuna mchezo wa namba, au sio? Hii namba 1, namba 2, namba 3 hadi namba 4. Kitu ambacho Mwasiti inabidi afanye, inabidi uchague namba 2 kati ya namba 1, namba 2, 3 na 4. Unachagua namba 2. Kila namba ina swali lake. Namba 2.
Namba 2, namba 2.
Okay, namba 2 na namba gani?
Namba 2 na namba 4.
Okay, nilijua. Sawa, namba 2 na namba 4, si ndio? Tunaanza na namba 2, swali lako la kwanza kabisa kulichagua Mwasiti leo kwenye zege kwenye mchezo wa namba, au sio?
Chi.
Sawa, swali namba 2. Okay. Easy sana. Linasema hivi, Amini Mwenye Mkuu au Elias Barnabas?
Unasema hilo rahisi hilo? Hapo mimi sina jibu. Hao watu wadogo zangu na appreciate sana. Barnaba ameniandikia hit song Sokisa Pombe, Amini ameniandikia hit song Mapito. Wewe unataka kunipeleka wapi?
Zote kubwa hizo ngoma. So mimi hapo nimefeli.
Nani unamwaminia sana kwenye zile tone za kupanda?
Wote wanapanda. Wote wako vizuri sana.
Mwasiti hawezi kuwa na tone moja.
Kabisa. Wewe hujamsikia Barnaba? Hujamsikia Amini? Mimi nawajua nilipotoka nao, ndio maana najua uwezo wao wa uimbaji. Wote wanapanda. Wewe unachojaribu kufanya ili wakifanikiwi. Kwa hiyo wewe kubali tu leo umefeli.
Swali namba 4 Mwasiti. Rahisi kabisa.
Wewe huyo.
Kabisa. Yaani hivi swali fulani vi rahisi. Hivi pale WCB unamsikiliza nani zaidi kati ya hao wawili wawili? Umenielewa? Rayvanny na Lavalava au Zuchu na Mbosso?
Namsikiliza sana. Sasa huku kuna mmoja, huku namsikiliza mwingine, simsikilizi sana, mwingine namsikiliza.
Utatuambia.
Mimi namsikiliza sana Ray.
Rayvanny.
Yeah. Nasikiza sana album za Ray sana.
Okay.
Yeah.
Sana sana sana. Yeah. Mbosso nasikiliza, lakini Rayvanny nafikiri namsikiliza sana.
So kundi la Ray na Lavalava unamsikiliza sana Rayvanny na Lavalava, Mbosso na Zuchu.
Kumbe ni Ray na nani Na huku namsikiliza sana Ray, kule namsikiliza sana Zuchu.
Okay.
Yeah.
So nawasikiliza sana Rayvanny na Zuchu.
Na Zuchu, yeah.
Si swali rahisi kabisa.
Zuchu unajua ni binti. So obviously unatakiwa usikize kitu ambacho amefanya.
Okay.
Yeah.
Ray mimi sijui, lakini Ray nimekuwa ni mtu ambaye nasikiza sana kazi zake. Sana, yani ile nani yake ya Flowers
Album. EP ilikuwa.
EP ile naisikiliza sana.
Yeah.
Kwa nafikiri Ray ni mtu ambaye mimi namsikiliza sana, afu anafuatia Zuchu kutoka WCB. Kwa hao ulionipa wewe.
Unaona kuna kwao.
Yeah.
Yeah. Kuna kitu unakiona labda kati ya Ray na Mwasiti, pengine kwa the way ambavyo umekuwa ukimsikiliza na nini, mnaweza mkafanya kitu afu ikawa noma.
Sana. Sana, sana.
Kwani mjafanya?
Tutaka tufanye, lakini kila mtu kidogo akawa mawasiliano yalishafanyika. Kwa kidogo kuna vitu havikukaa sawa.
Uko utaki ikae kwenye akaunti yake ya YouTube.
Awala. Mbona Ray mtu mzuri tu.
Asi biashara.
Biashara sawa, lakini kila mtu ana brand yake.
Yeah.
Yeah.
Brand yako haitaki kukaa kwenye akaunti ya mtu.
Mimi popote tu ukiweka muziki wangu. Ndio maana mimi hata muziki wangu nauweka for free watu wachukue.
Kabisa.
Yeah.
Kipepeo mweusi kwenye zege la Times FM. Huo ulikuwa ni mchezo wa namba leo, au sio?
Ah, yeah.
Yeah.
Bwana.
Zawadi hamna.
Zawadi ipo. Zawadi yako tunasikiliza wimbo ambao kafanya na Rosa Ree. Umenielewa eh?
Chi.
Ni bonge moja ya joint, ni wimbo ambao pia kwenye ile post yako ya kuuliza swali nimeona watu wengi sana wakiulizia video ya wimbo wako wewe na Rosa Ree.
Ya Maringo.
Umenielewa? Na Maringo pia na Mimi Mars. So zawadi ambayo utakupa leo ni kuongea na mashabiki wako kwanza, kuambia ni kitu gani ambacho wanapenda wajue kutoka kwako. Tutaplay pia na wimbo wa Rosa Ree.
Wajue tu kwamba sasa hivi projects za The Black Butterfly ni kubwa na zinakuja kwa ukubwa wake, na nimependa kwamba nimeanzia September, so I have to kufanya kila kitu to December.
Yeah.
So kila mtu awe tayari kwamba tunategemea kufanya vitu vingi sana, tunategemea kuwafikia vijana, kuwafikia mabinti, tunategemea kuzindua bidhaa.
Okay.
Ukiziangalia nywele zangu ni nywele tofauti kabisa na Mwasiti yule mzoea.
Si ndio?
Na nakuona muda mrefu unajaribu kutaka kuniuliza, lakini
Yaani Mwasiti bwana amenyoa huyu.
kuna vitu vingi sana vitakuja kwa mradi huu wa The Black Butterfly.
Okay.
Kwa sababu ya upekee wake, basi na vitu vyake vitakuja.
So inawezekana hata tukapata The Black Butterfly Volume 2 labda, au The Black Butterfly album.
Exactly. There you are. Unaweza kupata The Black Butterfly socks, The Black Butterfly t-shirts, suruali.
Wow. Okay. Yeah.
You never know, you just stay tuned.
Okay. So let's just wait. Au sio?
Yep.
Kubwa hiyo.
Goma letu linaitwa Maringo hilo, limeandikwa na Logic, limefanywa na Bantu Studios, producer anaitwa Franken.
Okay. Franklin my G kabisa.
Ya, nimemshirikisha Mimi Mars, Mariana. Hakunisumbua na namshukuru sana kwa sababu ni ngoma ambayo pia pendwa kabisa kwenye hii.
Okay. For sure.
Yeah.
Enjoy this one man. Hii ni pia anakuambia ni dedication kwa wanawake na wadada wote huko nje. Kuna kitu cha kujifunza kwenye hiyo ngoma, au sio?
Chi.
Big time kwa kila aliyesikiliza show kuanzia saa 2 hadi sasa hivi. Behind this MIC naitwa Tony 16, Shtukizo Master.
Anko Ankari jirani yako hapa Grey Paul.
Big time sana kwa DJ 20, the crowd controller. Big time kwa Stamina 3 to the 60, Makopa Badman on the camera.
Chi.
Big time kwa Kipepeo Mweusi, anapeperuka sana.
Mweusi T.
Aye.
Big time kwa Peter, producer wa show nzima. Unajua kuna producer wa content and the production producer. So Dr.
Aye.
Peter McCoy on this one. Enjoy this joint, man.
Times.